Umezaa mtoto hana baba. Haya, ushatuletea ujauzito mwingine. Pia umekuja kukuwa mwathirika, ambapo tutakutibu maisha yako mpaka kufa kwako.
Lakini mimi kama mwanadamu nimetambua makosa yangu.
Siwezi kumhurumia mwanamke yoyote yule.
Na huenda ikawa haya ndio malipo yangu stahiki. Yale ulichokifanya utakwenda kulipa kwa Mungu.
Lakini kuwa na roho ya huruma basi.
Yaani nakuchukia. Unajua nakuchukia wewe mwanaume? Moza, uwezekano wa kupona Sele uko mikononi mwako. Lakini unatakiwa ufanye jambo la siri na uwe mjasiri.
Hali ya mwanangu aliyo msikubaliani nayo.
Hivi uliwezaje kuwa mchawi?
Huu sio muda wa maswali na majibu. Usitake kujua undani wangu.
Mama. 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 Mama, amka mama.
Sele! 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 Sele!
Wewe hujashuka bado mwanamke vipi wewe?
Nakwambia raha za bajaji natamani nisishuke. Ndio hivyo.
Hela kwanza.
Na wewe umekaa kama Mchaga, hela yako nitakutumia baadaye kwenye simu.
Umeanza. Hapo umeanza.
Majalo. Kwani mimi na wewe kuna ubaya? Hakuna ubaya wote. Nitakutumia hela yako na nitakutumia na pesa ya kutolea.
Mambo ya mikopo kwenye bajaji yangu mimi sitaki. Sisi tumeelewana?
Sikiliza, nitakutumia hela yako na nitakutumia na kutolea.
Haya, sawa imeisha.
Haya.
Kutolea huko.
Usijali kwa hilo.
Haya.
Hey, hi Majalo.
Wow, Kidoti. Hai jamani. Ah, tajiri.
Oh, niambie.
Fresh mambo.
Poa.
Ulikuwa wapi?
Ah, nilisafiri. Sijui masuala yetu ya biashara haya.
Jamani, hata kunaambia we mbaya wewe.
Ah, ilikuwa sana kwa wateja kwa wananisumbua mzigo nini. Nikasema.
Angalau umerudi bosi wangu. Wewe zami tangia uondoke hapo. Upepo umekuwa mbaya sana kwangu yani. Sifanyi kazi vizuri kwa sababu wewe ndio tajiri yangu nika mimi mjini hapa.
Jari, nisharudi sasa hivi, mambo yataenda sawa sawa.
Asante sana nipangilie.
Leo tuna safari.
Leo?
Yes.
Usiniambie.
Yeah.
Eh? Ah, kidogo kipa uozi. Au sio?
Usijali.
Basi alalo fresh.
Poa.
Haya poa.
Shida ni mbona mabegi sasa?
Tuseme kusoma unajua hata picha pia huioni. Naondoka Majalo. Naenda zangu kwetu.
Lakini mke wangu, tatizo nini? Kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Unapotoka bila ruhusa yangu, unanikosea mimi mume wako.
Naenda zangu kwetu. Hukunikuta chini ya mti mimi wala kwetu sijaua. Upo muda wote nikienda napokelewa. Hivi Majalo unachukuliaje mie eh? Kwa nini unanifanya mimi ndo mjinga sana kisa nashinda humo ndani eh? Naondoka na kuacha uwe huru uendelee na umalaya wako. Fanye vizuri.
Umalaya? Mke wangu, unanikosea bwana. Hivi mimi lini nimewahi kukusaliti wewe? Lini umewahi kunifumania mimi?
Majalo, ninachokiongea na kimaanisha sawa? Wewe nimekukuta njiani unakumbatiwa na mwanamke tena mwenyewe ulivyokuwa huna haya unachekelea kabisa. Unajisahau kama mume wa mtu wewe, eh?
Lakini mke wangu, kama umenikuta sawa, mimi sikatai. Lakini hizi ni changamoto za kazi zetu. Unajua muda mwingine abiria anatamani akupe neno la shukrani. Kwa anakukumbatia muda mwingine mke wangu.
Kwa nini nisikupe mkono? Asante, shukrani, wewe unakumbatiwa juu kama mume wa mtu. Naondoka. Nilikuwa nasikia tu dereva bajaji wahuni malaya, lakini leo nimejishuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi hapa, naenda zangu kwetu, tena ikiwezekana nipe talaka yangu hapa hapa. Nikienda zangu hivi kwetu, kila mtu na 50 zake. Tumemalizana mimi na wewe.
Talaka mke wangu? Ah, mna tafadhali usifike huko. Haya mambo mengine yanaongeleka basi. Haina haja kwa faida majirani wote wakajua. Nakuomba turudi ndani.
We, nani rudi ndani? Na tena ikiwezekana talaka yangu unanipa hapa hapa. Upo babu kama wewe. Naondoka na kuacha ufanye umalaya wako vizuri. Ukome, naenda zangu kwetu Majalo, hunirejeshi ndani hapa. Naondoka, endelea na umalaya wako. Wewe ndio maana kumbe kwenye bajaji yako upakiwa vile unapakia wanawake watupu eh?
Lakini mke wangu, unaona kwa hivi basi, nielewe basi mume wako. Mimi wako nimetulizana, mbona sija hata kukusaliti hata mara moja. Haya mambo mengine ni mambo tu ya kawaida mke wangu, mambo ya biashara zetu haya. Nakuomba basi turudi ndani. Turudi ndani, sawa? Mimi nakaaje peke yangu sasa yako? Nakaaje sasa?
Utakaa na bajaji yako.
Ah, mke wangu usifanye hivi. Mimi nimekuzoea mke wangu. Ni kweli ndio uniache kweli hivi hivi jamani?
Yaani wewe beba mizigo lakini huko ndani Majalo hakueleweki. Talaka yangu utanipa leo leo. Twende huku tumalizane. Unaangalia nini?
Yaani mke wangu, kitu ambacho ukijui, mimi mume wako nakupenda sana yani. Hakuna mwanaume ambaye anampenda mke wake kama mimi. Nakupenda sana mke wangu. Yaani kuna wakati nafikiria mpaka kwenye ile bajaji ile niweke picha yako nyuma pale, alafu andike Mrs. Majalo, yaani ukae pale sura yako pale. Bajaji inapokwenda mke wa Majalo yuko nyuma bajaji. Muda mwingine nafikiria hata mbele pale kwenye kioo cha bajaji niweke sura yako pale, nichore kama mchoro hivi ninavyokupenda mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu. Kwenye moyo wangu umejaa wewe. Ukifungua moyo wangu unakuta jina lako Talha Mwinyi limeandikwa. Na kitu ambacho ukijua, siku nakabidhiwa kabisa, siku naozeshwa. Mimi nilimwambia shehe, nimekubali kumuoa Talha Mwinyi kwa mahari yote tuliyokubaliana, na nipo tayari kuishi naye siku zote za uhai wangu. Mke wangu, mimi hata ufe leo, basi mimi nakuja kujenga kibanda kwenye kaburi lako kwa ninavyokupenda.
Kweli mwangu.
Ndiyo mke wangu, mimi nakupenda wewe tu, ama acha vijivuivu vyako. Yaani macho yangu mimi ninapokwenda na kuona wewe mke wangu hivi pa pa pa, mke wangu huyo, mke wangu huyo.
Lakini ningeondoka kweli hivyo pale.
Sasa mke wangu ukiondoka mimi nitabaki na nani hapa? Usifanye hivyo bwana. Sasa mke wangu ukikasirika mimi nakupendea. Yaani unakasirika vizuri. Sijui ndio upendo mahaba yani. Alafu hicho kipindi sasa mke wangu, pambe kinameremeta. Sasa mke wangu, leo sitaki nitoke ndani. Nataka nikae hapa, nikae na mke wangu leo, ni relax, ni enjoy. Bora ni enjoy tuko tu tu tu. Yaani leo na enjoy yani leo. Kwa cha msingi sasa, nataka nipike chakula kizuri.
Hapo sawa. Leo nataka nikupikie nini?
Ah, leo mke wangu mimi ukijipika wewe mwenyewe, bwana vizuri tu.
Basi pikia ugali, maini na kachumbari na juisi nzito.
Wow. Na mwenyewe uko pembeni hapa.
Naachaje sasa?
Basi mke wangu, hiyo imeisha. So cha kufanya sogeza mto. Mimi napumzika hapa. Kwa nasubiria basi. Hiyo juisi nzito.
Halo. Uko wapi? Nataka uje nyumbani twende sokoni.
Nije wapi?
Nyumbani.
Sokoni.
Hapana, nyumbani.
Ah, sawa. Sasa hivi.
Yeah.
Ah, nakuja.
Usichelewe.
Wapi?
Naenda kumpeleka mteja mke wangu sokoni.
Hey, hapa Majalo kuna mambo haya mawili. Ukiondoka na mimi niondoke, au hapa leo tunabaki wote siku nzima hakuna kwenda kufanya kazi. Sawa babangu?
Lakini mke wangu huyu mteja wangu alafu sasa analipa vizuri. Yaani mimi nampeleka tu sokoni, namrudisha kwake, alafu kuja zangu hapa mke wangu.
Majalo, hapa chagua kati ya mawili, unachagua kipi? Ukiinua mguu tu na mimi nachukua virago vyangu.
Lakini mke wangu tafadhali basi, nisikilize basi. Hii pesa mke wangu inatusaidia mimi na wewe kwenye familia yetu mke wangu.
Majalo, nakwambia hivi, yani ukiondoka hapa na mimi sikai ndani, natoka.
Mke wangu nisikilize. Mimi nakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi nakuja. Sasa hivi nakuja.
Mume wangu Majalo. Yaani mimi namwambia si
Ah, tajiri Kidoti.
Mambo vipi?
Fresh uko poa?
Poa. Mbona leo umechelewa sana?
Ah, unajua leo sikuwa sawa, leo tulikuwa na nyuma hapa. Hiyo kutoka kwa ajili yako tu.
Au kia walikuzuia?
Ah, umeanza. Hamna bana. Nipangilie.
Leo tutachelewa sana. Kwa sababu tutaanzia kwa sister, kisha tutaenda wapi? Sokoni, halafu tutaenda Michenzani Mall. Unajua hizi ratiba zimebadilika kwa sababu tuna wageni nyumbani leo.
Okay.
Yeah.
Hamna shida, mchema okoto tu.
Usijali kwa hilo tu. Tutapatana tu. Wala tukosani.
Okay. Mke wangu.
nani?
Mimi hapa mume wako.
Yaani leo utalala huko huko nje.
Mke wangu, njoo nifungulie bwana usiku.
Sikufungulii. Kama ungekuwa unajua kama usiku ungerudi kwako mapema. Sasa hivi saa 8 hujarudi kwako, unasubiri nini? Kalala huko kwa wanawake zako.
Mke wangu bwana, nje kuna chenjo, nifungulie bwana huku.
Ndio vizuri, hao wachawi wakupe ungo sasa uendeshe badala ya bajaji. Si hujui kurudi kwako mapema we? Kalala kwa wanawake zako.
Kwa mke wangu eh. Njoo nifungulie bwana, tuzungumza ndani kwa mwingine huko.
Nikikufungulia mimi Majalo, nikikufungulia niote mkia. Kalala huko kwa unakochelewa kurudi. Si unajifanya wewe hujui kurudi kwako mapema we? Utamtafuta kukufungulia mlango leo. Umeshindikana.
Usinisumbue, kalale unapolala siku zote.
Mke wangu. Mwili wote unauma mke wangu. Habari asubuhi.
Hivi Majalo, mie nani kwako?
Mke wangu. Kwani shida nini sasa? Mbona asubuhi asubuhi?
Mimi sio mkeo Majalo. Kama mimi ningelikuwa mkeo ungenisikiliza ninachokwambia. Wewe umepigiwa simu jana, umeambiwa sijui kwa uende ukamchukua mtu. Tokeo ulivyoondoka jana unanirudia mie usiku wa manane, mume wa mtu. Umekuwa mwanga.
Lakini mke wangu, unajua mimi sikutegemea kurudi yangu usiku. Lakini kiukweli huyu mteja alikuwa na mizunguko mingi sana unajua. Lakini nafanya yote kwa ajili ya maslahi ya maisha yetu mke wangu. Mimi natafuta kwa ajili yako mama. Elewe basi.
Majalo, hutafuti kwa ajili yangu, unatafuta kwa ajili ya wanawake zako. Mimi ninachoona hapa kisu ni kimegonga mfupa babangu, sawa? Ninachotaka sasa hivi ni talaka yangu tu. Mimi na wewe tumalizane, maana nishaona tumeshindwana.
Lakini mke wangu, talaka za kazi gani?
Majalo, nataka talaka yangu. Tumeoana Ijumaa, tunachana Jumapili. Nataka talaka yangu.
Taratibu basi.
Kwa unafanya huko kote, umeona uridhiki, unanirudia mia usiku wa manane, mume wa mtu. Huoni haya wewe? Eh? Hey, nataka talaka yangu babangu. Yaani nakupa dakika hizi 5. Twende ndani tukamalizane. Nataka talaka zangu tena zote 3. Sawa?
Mke wangu.
Majalo, hivi wewe huna haya? Mume wa mtu unalala kwenye bajaji hapa asubuhi watu wanapita. Watanifikiriaje mie eh? Babangu, tuachane tu kistaarabu. Naomba talaka yangu, kila mtu afanye maisha yake, sawa? Na kusubiri ndani.
Za saizi
Nzuri.
Majalo nimemkuta?
Yumo ndani.
Okay, vizuri. Unaweza kanitia maana nimempigia simu, hapokei simu zangu. Alafu kisha mimi na safari ya haraka sana na nishachelewa.
Kwa Majalo ndo miguu yako. Hivi wewe uko stendi hamna bajaji mwingine yoyote zaidi ya mume wangu, si ndio eh?
Majalo ni dereva wangu mzuri sana. Na pia sina dereva mwingine zaidi yake. Kwanza mkarimu na pia huniendesha vizuri sana.
Mkarimu ni Mungu na malaika wake peke yake. Kiufupi tu, Majalo sio dereva bajaji tena.
Unasemaje? Sio dereva tena?
Wewe mengine yakuhusu. Jua hivyo tu, Majalo sio dereva bajaji tena.
Si tunawaza pesa, yeye anawaza wivu wa mapenzi. Kwa staili tutaendelea kweli? Ndio maana nalalamika wanaume suruali, wanaume suruali. Sasa utatafutaje pesa ikiwa unamfungia ndani muda wote na hutaki afanye kazi? Haya bwana.
Mke wangu.
Tafadhali nisamehe. Nakuomba sana mke wangu, najua nimekukosea. Najua nakukosea na naendelea kukosea kila siku. Lakini mimi sio kuomba samahani kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Na sitamani hata kwa mfano nikuache. Sitopenda kuona siku moja mimi tumetengana. Nilishaahidi wazazi kwamba siwezi kukuacha mke wangu. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio kila kitu changu katika ulimwengu. Ninapokukosea mimi najisikia vibaya mke wangu. Moyo wangu unasuta. Nafsi yangu inanikana yani. Nakuomba tafadhali, haitojirudia tena mke wangu. Nisamehe kwa hili. Wewe ndio ubavu wangu. Angalia mimi nakosa furaha kwa ajili yako. Soka napenda mke wangu, lakini muda mwingine inatokezea tu kibahati mbaya, kibinadamu. Lakini pia mimi mwenyewe sometimes hii kazi siipendi, naijutia kabisa, lakini ndio sina kazi nyingine ya kufanya mke wangu, nafanyaje sasa? Mke wangu, nisamehe basi. Nisamehe mke wangu. Na goti nimekupigia. Hii yote kwa sababu kuonesha thamani ya mapenzi yangu kwako. Naomba unisamehe. Sitarudia tena makosa yangu. Wahenga walisema kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa mke wangu. Lakini hata kama basi mimi ndo kazi yangu nafanyaje? Abiria mimi ndo pesa yangu. Abiria mimi ndo wateja wangu mke wangu. Mimi nalipambania tumbo lako mke wangu. Naomba basi nisamehe. Eti mke wangu. Basi sawa, mimi nipo tayari nifanye kitu chochote ambacho unataka nifanye. Nipo tayari. Alimradi unisamehe kwa dhati, ukunjue roho yako, eh? Tuwe vizuri basi mke wangu. Kama sababu ni simu na wateja wangu, mimi simu nakabidhi mke wangu hapa. Fanya unachojisikia. Ukisikia kuivunje ivunje, ukijisikia kuitia kwenye maji itie, unachojisikia mke wangu, lakini tu nione furaha yako. Nione amani narudia kwenye ndoa yetu. Mke wangu, simu hii hapa. Nisamehe mama wangu.
Sasa hii simu yako leo Majalo naizima, yani hakuna kuwasha simu wiki nzima, na leo hapa hutoki.
Sawa mama, mimi niko tayari. Hata ukisema unipasua vipande na vipande usi, mimi niko tayari mama. Nataka tu nisamehe mke wangu.
Tuone sasa hao abiria wako wanakutafuta vipi? Na ishaizima, hakuna kuwasha simu leo, huendi sehemu yoyote. Tunabaki wote, tunashinda wote, tunalala sote humu ndani.
Hamna shida mke wangu. Tutabaki wote, tutalala wote, tutapika wote, kila kitu tutafanya wote. Kwa sababu mimi na mwili mmoja mke wangu. Tofauti roho tu. Sawa? Mimi nione tunafurahi basi. Mimi shida yangu wewe tu nikuone kuna furaha mwenyewe. Umeridhika mwenyewe, simbaki nayo hiyo. Na hiyo kwanza leo na hapa. Sikukeri tena. Kabisa, yani mimi mke wangu, mimi nakupenda wewe. Wateja watanipa nini mimi zaidi ya pesa? Kuna kitu nataka nikipate mimi, siwezi kukipata sehemu yoyote zaidi ya kwako. Mteja hawezi kunipa, na hata akinipa chakula cha mtumba, chakula cha dukani mke wangu. Maji yanachemka.
Nakuja nikoroge unga kabisa.
Leo mimi ndo mpikaji sembe.
Wewe nani kasema?
Nataka nikupikie kitu hiko, nikutolee kitu cha moto yani. Kwa hiyo niamini hapo.
Wewe tokea siku unanipikia ugali siku zile naumwa, yani mpaka leo sikuachiji kwa hata siku moja.
Sasa siku zote sile mambo mengi.
Ndio. Pikia ugali wa kitanga.
Kama vipeke hivi yani. Njia tu tutafanya hapa nikusielewi chochote. Sasa mke wangu anajua kupika, mashallah. Haujai kufeli yani. Yaani kwenye mapishi haujai kufeli kabisa. Hebu nikusaidie kidogo. Nikuoneshe kama mimi sipo nyuma kwenye.
Taratibu sijui ukaungua mume wangu.
Asante. Asante mama. Ukiwa kuna mahaba, shetani anakuogopa.
Yaani mume wangu yani napenda tu tunashinda kama hivi wenyewe tu ndani raha.
Ukiondoka na kwa niko peke yangu doro nakumisi hasa.
Usijali mke wangu, leo ndio nipo kwa ajili yako leo hapa. Leo bajaji itanisamea leo. Mimi nimeoa bwana. Wanakuja muda mbaya, muda wa kula.
Karibu.
Habari yako dada?
Nzuri.
Samahani, Majalo umemkuta?
Wani ni Majalo?
Majalo kuna mahali anataka nipeleke. Nimejaribu kumpigia simu zake amekuwa hapatikani, hata kijiweni pale hayupo.
Huko kijiweni hujaona bajaji mwingine yoyote zaidi ya mume wangu, si ndio?
Hapana dada, Majalo ni dereva mzuri sana, kwa sababu yeye ndo tumemzoea. Wengine wote pale kijiweni hatuwezi kuamini, tuliyemwamini ni Majalo.
Kwa sababu Majalo. Sikiliza binti, hebu ondoka kwanza, usiniharibie furaha yangu. Toka bwana.
Nani? Alikuwa nani?
Kuna jirani ndio amekuja kumuulizia jogo wake.
Jogo wake? Mke wangu. Au majirani wakisikia watu wanaanza kupika harufu harufu zote kama hiyo, ndio wanakuwa saudi wanalawa. Hebu maliza kupika kwanza. Sija kaja nikatoa boko boko bure. Tukimaliza hapo mke wangu tunakula, leo tunakula mapema. Alafu tunakula tena mapema.
Eti eh?
Leo na njaa njaa juu ya njaa ni ile alafu nikala.
Yaani mimi napenda tu nyumbani kama hivi.
Sawa. Leo mimi ndo siondoke hapa, niko ndani hapa.
Utasaidia kusonga?
Leo. Najisikia kulala unajua mwenzako.
Na usilale bwana, tupige story na kumisi.
Unacheza cheza nywele yangu kama unanyingisha nywele.
Nimefua leo, nimechoka, mikono yote inaniuma.
Takuisuka nywele.
Kusuka?
Ah, kumistaki. Alafu mwanaume atakuwa nani sasa?
Ndevu si hizi, inaonekana kama mwanaume.
Hizi ndevu ndwandwa hizi. Na rafiki yangu mwenyewe hana hata ndevu. Ana mafuta yake fulani anajipaka mafuta ya ndevu, akikaa anajipaka wakachacha. Hata yangu lini ndevu hujajaliwa, huna tu Zuchu.
Kwa hiyo wewe ndo mwanaume mwenye ndevu.
Mke wangu unajua mimi asili yangu mimi Mwarabu unajua.
Alafu mwangu wewe ni boy unajua eh?
Sema baby.
Yes honey.
Nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Nilikuwa naomba niwashe simu basi sasa hivi.
Sasa hivi unaweza ukawasha.
Mke wangu umezidi siku nzima siku simu haipatikani.
Simu yako ukiwasha tu basi ma message kama yote.
Sasa ndo kazi zetu mke wangu. Natasha. Hapa nina hakika rafiki yangu mwenye ashanitafuta sana. Ana message. Sio.
Yaani simu yako ukiwasha tu ma message yanaingia.
Sasa mke wangu, mika zangu hizi ndo zanifanya hivi sasa. Wateja, marafiki zangu, kama leo kijiweni siku nzima sijaonekana. Wanauliza mkeo kakubana nini?
Nitakuja nitie chooni.
Halo.
Halo, Majalo, naomba uje nyumbani sasa hivi, mama kazidiwa, hali yake si nzuri. Sasa hivi nakuomba sasa hivi.
Sasa hivi?
Ndiyo, sasa hivi, haraka jikaze.
Ah. Aya, sawa.
Jikaze, jikaze.
Sawa, nakuja.
Haya, sawa.
Kumekucha.
Mke wangu, huyu mteja wangu anauguliwa na mama yake. Inabidi sasa mimi nimpeleke hospitali sasa.
Umekuwa mbalesi wewe.
Mke wangu, lakini mtu ana mgonjwa anauguliwa na mama yake kweli jamani?
Usiku huu mwenzangu tunaenda wote, upo? Hapa huniachi. Usingewasha hiyo simu angempigia bajaji gani? Hapa tunaenda wote.
Lakini mke wangu ukisema tuende sote sasa hivi ni usiku mkubwa.
Majalo mume wangu, yani huna cha kuniambia. Hapa tunaenda wote. Ukiinua nyayo yako, nyayo yangu.
Ah bwana, sikiliza mke wangu, wewe pumzika.
Nani apumzike? Apumzike nani? Hapa tunaenda wote babangu usiku huu saa 6 sasa hivi. We, naijua hiyo.
Haya sawa, fanya mambo yako.
Hapo yani hapo sawa, tunaenda sote. Mimi nilijua tu huna mteja mmoja, ulikuwa una mambo yako.
Lakini mke wangu, mimi nilikwambia mwanzo, wateja wengine hawapendi mambo mengi, baki nyumbani. Lakini wewe mbishi na ubishi na wewe.
Kwa hiyo kuna na mimi pale ndio umemfanya airishe safari yake. Mimi nilijua tu Majalo, hakuna mgonjwa, hakuna muuguzaji, ulikuwa una mambo yako.
Taratibu, sio usiku sasa hivi, mazogo ya kazi gani sasa?
Eti mume anauma mwenzangu niseme, wewe usiku huu umepigwa simu, nenda kumchukua mgonjwa, anaumwa kazidiwa. Mbona nilipofika mimi pale sijamuona mgonjwa? Umalaya tu nyoo.
Yaani watu wanawake, mimi nina kifaru cha mke. Baby. Mke wangu, habari ya asubuhi. Mke wangu, habari ya asubuhi. Kwa hiyo bado unanikasirikia mke wangu? Sio vizuri lakini hivyo unavyonifanyia. Unajua siku zote ndoa inatengenezwa na amani na upendo. Lakini mke wangu, wewe kila muda migogoro, ugomvi ndani haumaliziki. Hivi kosa langu nini? Unanikosea sana mke wangu. Mimi najaribu kutafuta amani katika nyumba yetu. Mimi napambana mume wako kwa ajili yako, ili mradi tu mke wangu ule chakula kizuri, uvae vizuri, upendeze. Lakini bado hunielewi. Haya mambo ya abiria tuweke pembeni basi. Ifike muda mke wangu uelewe basi kazi ya mume wako. Pesa matumizi. Mimi natoka basi. Baki salama sawa.
Yaani huyu angenijua anavyonikera kushikilia hiyo kazi yake ya bajaji.
Mungu, kwani nitoke gari la mchanga likapiga busa kile kibajaji kavurugika vurugika. Afu yakawa mzima tu. Bro, huwezi amini. Majalo amebadilika sana. Tokea mkabidhi bajaji amekuwa yuko bize kiasi kwamba anachelewa hata kurudi nyumbani. Ananirudia hapa saa 8 usiku. Nikimuuliza ulikuwa wapi, anasema alikuwa kijiweni. Yaani tokea mkabidhi bajaji ni amebadilika.
Mimi nafikiria ni pilika tu za kimaisha. Na hata hivyo anabanwa sana kwa sababu si unajua bajaji sio mchezo, ni kazi ngumu sana. Alafu usichokijua mume wako anakupenda sana.
Bro, wewe hujui tu. Mimi kinachoniuma zaidi, abiria wake ni wa kike tu. Ina maana huko kijiweni hamna bajaji mwingine zaidi yake. Kwa nini yeye anapakia wasichana tu? Wanakuja basi mpaka hapa kumuulizia. Si mmoja si wawili, washakuja zaidi ya wasichana 4 hapa. Wote wanamuulizia yeye. Hakuna bajaji mwingine zaidi yake kwa kijiweni.
Mbona hilo kama pia halijawa tatizo, kwa sababu wanaotumia usafiri wingi wa bajaji basi ni wanawake. Kwa hiyo hiyo lisikusumbue wala lisikupe shida.
Sawa, ni kazi, lakini Majalo sasa hivi amebadilika. Majalo amefikia hatua ni analewa kakaangu.
Analewa. Sasa hilo naona kama ndo linaanza kuwa tatizo sasa.
Anarudi hapa Majalo, hajui alipotoka, hajui anapoenda. Amerudi ni ananuka pombe.
Hilo tatizo dada. Ila naomba akirudi mwambie afanye juu chini tuonane.
Sawa.
Bwana shemeji, nimekuita hapa. Kuna tatizo. Nimetoka nyumbani nimeongea na mke wako. Amenipa malalamiko sana. Ameniambia umekuwa mlevi wa kutupa. Yaani mlevi mbwa. Sijui hili swala limeletwa na nini mpaka shemeji yangu ukawa mlevi hivyo. Una matatizo gani?
Mlevi shemeji? Mimi? Yaani mke wangu ndo kasema kwamba mimi ni mlevi. Shemeji, mimi nimelewa lini sasa? Hakuna kilevi cha aina yote shemeji mimi nimekutumia. Mimi sigara shemeji sija kuvuta kabisa. Nashangaa kusikia kwamba mimi nimekuwa mlevi.
Yaani mwizi siku zote akiiba hawezi kukubali. Hata umkute na kitu hiki, bwana hiki ndio umekiiba, anakwambia sijakiiba, hichi kitu ni cha kwangu. Wewe huwezi kukubali hilo tukio. Yaani shemeji yangu, hata mimi akilini hainiingii. Kwa nini umekuwa hivyo? Kwa nini umebadilika? Ina maana ile bajaji ndio inakupa kiburi chote hiko.
Hamna shemeji. Yaani kwa swala la ulevi shemeji mimi nakataa kabisa. Haki ya Mungu tena shemeji. Mimi sija kudanganya shemeji yangu. Mimi nimelewa lini lakini?
Sasa nisikilize kitu kimoja. Hiki nadhani kitakuwa cha msingi sana. Naomba funguo yangu.
Funguo tena? Hivi shemeji, kuna jambo jingine lolote ambalo mimi silijui ama?
No. Naomba funguo yangu. Bajaji si ya kwangu? Yeah, nige funguo yangu.
Lakini shemeji, kama kuna kitu ndio nimekukosa ungeniambia tu.
Sasa utajua wewe maisha na familia yako utaendesha vipi, mtafanya nini, mimi sitaki kujua. Ila endelea kuwa na ulevi wako, endelea kufanya shughuli zako nyingine.
Sawa.
Mume wangu, mbona mapema leo? Na mbona kwa miguu bajaji iko?
Mimi sikuzaliwa na bajaji. Hivi unavyoniona ndivyo nilivyozaliwa. Alafu hivyo mke wangu wewe, akili zako kweli ziko sawa? Wewe ndo kutoka hapa kwenda kuombea kakako maneno kibao kwamba mimi nalewa. Mimi nimeanza kulewa lini? Sasa kama akili yako ina madudu, sawa, haina shida. Ila tambua ya kwamba kuanzia sasa hivi utasema na tumbo lako. Sawa? Kwa sababu hapa nilipo sina senti 5 kwenye mfuko wangu. Kwa hiyo sasa kuanzia leo mimi nitakaa zangu ndani, nitashinda ndani, sitotoka, lakini hakikisha njaa ikikubana sitahusika na kitu cha aina yoyote.
Ah, asante Mungu, alhamdulillah. Sasa siku hizi atajua kukaa ndani. Bajaji ndo kashapokonywa, hapa hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda dukani, ndani. Mume wangu, leo tunapika nini?
Unasemaje? Hivi mke wangu, unataka nikujibu nini? Kwa sababu mimi naamini maswali yako hayana majibu kwangu. Ulitaka tule nini sasa? Nisikilize. Leo hakuna cha kukila.
He? Kola watu limu ndani.
Sasa mke wangu, tunakula nini? Mimi sina senti tano mfukoni kwangu.
Ah. Mimi Majalo upo serious. Kwa leo ndo tunashinda na njaa hivi hivi.
Hivi haya ukojua mwanzo? Wakati unamfuata kakako unaambia kwamba mimi mlevi, mimi malaya, mimi sirudi nyumbani hapa. Ulitegemea nini sasa? Wewe si unaambia kakako kwamba mimi nyang'anya bajaji yako? Eti sasa bajaji nishanyang'anywa, haya. Na mimi sina mia mfukoni hapa.
Ah, Majalo bwana mwangu kuwa serious basi mchana mrefu vo. Kwa leo ndani si hatuli kweli eh?
Nisikilize mke wangu. Nimetoka nyumbani sijafanya kazi hata moja huko nje. Nafika kijiweni simu ya kakako ananihitaji. Ulitegemea kufika mimi ningevitolea wapi? Nisikilize. Siku ya leo ndoo ya maji ipo huko. Tafuta maji, shindia maji, tutalelea maji.
Ah.
Yaani mwanamke wa ajabu sana kia Mungu. Yaani watu wanapata wake wa maana, wake wenye akili, lakini mimi Mungu ananijalia nimepata mke mjinga kabisa.
Wame mjinga au vipi?
Wewe unajionaje kwani kwa mfano? Hivyo wewe kweli wewe kwenye wake wewe upo kweli kabisa?
Ah.
Yaani mke kabisa unamkandamiza mume wako yani. Kisa yupo kwa kijinga jinga. Sawa, bajaji nimenyang'anywa. Kwa leo sasa tutashindia maji. Kaa zako hapo nje ikikubana ndo za maji zipo huko. Sawa.
Bwana Majalo upo serious. Sasa tunashindieje maji? Kwa tupiki kweli leo eh?
Hi? Kwa mimi nakutania ule jua.
Kwa serious basi mume wangu. Mchana mrefu vo unajua.
Hivi, wewe unajua yote haya? Eti. Kangu. Niache nipumzike, njaa ikikubana mama. Humu ndani kuna maji, kuna mifereji mitatu ndani. Kuna ndoo za maji tele huko. Njaa ikikubana, tafuta maji, piga maji, kazi imeisha.
Ah.
Wewe usijua mimi nangomoa. Sasa leo nimerudi mapema hapa, niko zangu ndani hapa, mtoto wa kiume. Ndo nimelala hivi pa. Niache nipumzike bwana.
Sasa Majalo tunashindieje maji? Majalo, Kwa upo serious leo tupiki?
Hatania.
Mungu. Majalo.
Nini?
Mimi njaa inaniuma.
Sasa mke wangu, je, nakuma sasa mimi nafanyaje sasa siku yote? Acha nipumzike bwana.
Sasa unalaleje kitimisho kwamba njaa inaniuma? Unautolea wapi usingizi?
Mke wangu, sasa mimi napata wapi chakula sasa hivi usiku wote huu? Hayo tumetaka unajua. Usinivuruge tafadhali. Niache nipumzike. Ndoo ya maji ipo. Kuna maji tele ndani. Tafuta maji, kunywa maji ulale. Sawa. Niache nipumzike bwana.
Abwana Majalo, mimi njaa inaniuma. Wewe kila nikikwambia tokea mchana, njaa inaniuma, unaniambia jishindilie maji. Tumbo lote limejaa maji mpaka tumbo linaniuma. Ah. Majalo. We Majalo, sasa unalaleje kitu mimi mwenzio njaa inaniuma?
Hivi hayo ndio nataka nani? Si wewe? Sasa nasemaje? Hapo bado. Hapo bado, yani bado hujasema. Na utasema. Yani mpaka useme. Pumbavu tu. Tena acha nipumzike.
Kwanza mimi nalalaje wakati njaa inaniuma kwamba njaa inaniuma. Majalo, mume wangu. Ah, njaa jamani, mimi hivi nalala vipi?
Nalala hivyo hivyo, ngoja siku mwema. Usizungumzishe bwana, nipumzike, nimechoka.
Kwa ndo unanikomoa. Haya sawa, chukua wewe ilo shuka, lala wewe, tukuone ukiamka kesho tajiri. Halo. Huku kwema tu. Samani bro, ulikuwa uko? Nilikuwa nakuomba uje nyumbani mara moja. Kwema, lakini sio kwema kivile.
Haya. Ni muhimu. Leo leo ikiwezekana. Haya.
Kuna tatizo gani?
Shida ni kwamba mdogo wako hapo nadhani mwenyewe ataelezea kitu gani kinamsibu.
Njaa kaka. Yaani sijala siku nzima hivi ninavyokuambia, njaa inaniuma, sina hata nguvu za kutembea. Nilikuwa naona tu mrejeshe funguo ya bajaji mume wangu. Hivi nitakufa mimi, siwezi, njaa inaniuma.
Yaani wewe ndio uliosema kwamba nimpokonye bajaji, halafu wewe unasema tena nimpe tena bajaji. Hivi akili yako iko sawa? Lakini yaani njaa ya siku moja tu unataka nimrejeshe tena bajaji? Je, atawapakia watu wa design gani sasa?
Ulikuwa ni wivu tu kakangu. Mume wangu hata sio mlevi. Majalo mume wangu. Naomba unisamehe. Kaka mrejeshe tu funguo ya bajaji, mimi nina njaa.
Yaani shemeji, kiukweli kabisa huyo ndo mdogo wako jinsi alivyo. Yaani mimi nilikuwa namvumilia sana, unajua. Hakuna mtu ambaye mimi nampenda kama mke wangu. Mimi mke wangu nampenda sana na anajua kabisa. Kila siku tumekuwa tukigombana humu ndani. Kosa dogo anatisha kuondoka. Kosa dogo kakunja nguo zake, mara talaka. Yaani simuelewi kabisa. Na haya yote haya yametokezea kwa sababu ya uvivu wake. Mimi nashangaa anapata wapi ujasiri wa kusema mimi mlevi? Mimi nimewapi na wapi? Sasa hichi kilichoendelea hapa nataka kiendelee kama wiki moja hivi, kwa sababu mimi niko tayari nikae humu ndani.
Nilishakwambia kitambo sana, hebu achana na hizi habari za wivu ambao hauna hata msingi wowote. Na hicho kinachotokea sasa hivi unavuna matunda ambayo uliyapanda mwenyewe. Yaani njaa ya siku moja ndio inakufanya sasa hivi uonekane kwamba wewe ulikuwa ni mwongo wa kila ambacho ulikuwa unakiongea kwangu. Hebu jaribu kuwa na akili basi. Achana na wivu kwenye kazi. Nilishawahi kukwambia kuwa mumeo anapambana kwa ajili yako. Mumeo anakupenda sana, lakini unataka kusikiliza, wewe ukaniambia mume anakunywa pombe, mume anafanya nini? Kumbe vitu ambavyo vyote tunavizungumza ni uongo.
Kaka mrejeshe tu funguo, mimi tena niuma, nikikwambia tena niuma, sina nguvu hapa hata kwenda hapo jikoni mimi siwezi. Mpe tu funguo bajaji afu kama una 5,000 kakangu angalau tusaidie, njaa inaniuma. Nitakufa.
Nani? Mimi? Shemeji, kama kuendesha bajaji ataendesha yeye sasa hivi, kwa sababu mimi siwezi kuendesha bajaji afu kupangwa masharti kwamba bajaji yangu mimi nipakie wanaume watupu. Alakuwa shemeji, unafahamu wateja wengi ni wa kike. Sasa nikisema leo hii naanza kubagua wateja sasa kwamba wa kike wasipande, wapande wavulana watupu, nafanyaje kazi?
Mimi sidhani kama litakuwa jambo zuri hilo ambalo unalizungumza, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Tumeombewa kupambana alafu tuweze kuzishinda changamoto kama hizi. Hili ni swala dogo sana. Na liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo cha kufanya yaani simuelewi kiufupi, simuelewi huyu dada. Kwa nini alizungumza vile, kwa nini alifanya vile? Hivyo vitu hebu achana navyo. Sasa hizi unataka shilingi 5,000. 5,000 alikuwa anakugea mume. Sasa hizi unanibania poa.
Kaka tugee 5,000.
Sikiliza sister.
Sitaki ulete mambo ya wivu kwenye hili.
Asante. Moja la Mungu. Rudi kazini.
Rudi kazini. Kazi pumbavu.
Sasa hivi nimepigiwa simu. Kulikuwa kuna mtu anakuja kuichukua ile bajaji kwa ajili ya aanze kazi leo. Lakini kwa sababu kisu kimegonga kwenye mfupa, haina budi kulifanya hili kwako.
Shemeji, asante sana. Asante sana, lakini mimi nakuomba ongea sana mdogo wako. Haya mambo haya hayajengi, yanabomoa tu. Maisha yako hiyo. Lazima ikiweke pembeni ili utengeneze maisha yako. Mwenye yani kitu ambacho huwezi kuamini, mke wangu amebadilika sana siku hizi. Amekuwa wa tofauti kiasi ya kwamba yani sasa hivi hapa ndani naishi kwa amani na furaha, alafu sina stress. Hata mimi nirudi saa 7, saa 8.
Sikiliza bwana, namjua arudi saa 8 kama hujalala nje bwana.
Nakwambiaje? Yaani mke wangu kanyoka sasa hivi. Serious kabisa. Unajua nilichogundua kwamba mke wangu alikuwa wivu tu ndio nimpelekesha.
Ina maana wewe ndo kwanza ulijuelewe. Mbona kijiweni watu wote wanajua? Yaani watu wote pale mkiwa wanamdiscuss wanasema kabisa kwamba wewe mimi mke kama yule simuwezi babu.
Lakini kitu kikubwa ambacho kimemnyosha na hisi ni njaa ya siku mbili unajua.
Sema ungemuua mtoto wa watu mzee baba. Njaa mwanaume.
Unajua issue ni kwamba ilifikia hali ilikuwa tayari imefika sehemu mbaya sana. Kwa hiyo maana yake kwamba mimi siwezi kufanya kazi kwa amani, siwezi kufanya kazi kwa raha, unajua zile.
Mume wangu.
Naam.
Simu yako inapigwa tajiri Kidoti. Pokea mume wangu, wateja hao.
Tajiri Kidoti. Una baya tajiri ukifa uozi. Niambie mama. Aya sawa nakuja. Hamna shida, nafika sasa hivi hapa. Aya poa. Mke wangu, kazi inabidi niende fasta fasta kwa tajiri hapa. Niwahi kurudi.
Sawa mume wangu, mimi nikutakie kazi njema. Ukirudi sawa kuniletea zawadi.
Eti. Sawa usijali.
Mambo shem.
Safi shemeji, kwema?
Kwema.
Baki salama eh? Nikwambiaje?
Kweli njaa mwanaume mzee baba. Oya kabisa.
Huyo ndo mke wangu sasa. Na mabusu busu juu.
Pia babu, tajiri wako unamjua mtu on time ule. Fanya tu mwai utanidrop hapo.
Kwa majina naitwa Masud Zahoro Muhammad almaarufu Majalo Zanzibari. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki zetu. Kwanza tungependa kutoa shukrani kwa kuendelea kusupport katika movie zetu. Tunaona support zenu, tunaona comment zenu kwenye channel yetu Jamaica Studio. Lakini pia tunafurahishwa na support zenu kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo niombe kitu, msichoke kutusupport kwa sababu tunatamani kufika mbali na nyinyi ndo watu pekee ambao mnaweza mkatupush sisi. Lakini pia ningependa nitoe shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa Jamaica Studio kwa kukamilisha sinema zote ambazo umeziona ikiwepo Mwalimu Mjane, lakini na sinema zote ambazo umeziona. Na pia tungependa kutoa fursa kwa mashabiki zetu, ikiwa kuna mtu pengine anatamani kuigiza ama ni mwigizaji hajapata nafasi, tunatoa fursa hii kwa ajili yenu. Tunapokea waigizaji wa aina yote, wa kike, wa kiume, wakubwa, wadogo. Hii ni fursa kwa wakazi wa Zanzibar tu. So ukijihisi unaitaka fursa hii, tutafute kupitia namba ambazo unaziona hapo, ili upate kujumuika na sisi. Asanteni sana kwa support zenu, tunapenda sana Jamaica Studio. Msiache kutembelea katika channel yetu Jamaica Studio, lakini pia kusubscribe ili tukiposti filamu za kwetu mzione, kwa sababu kuna movie nyingi zinakuja, lakini pia kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinakuja kupitia channel ya Jamaica Studio. Tunapenda sana, one love sana.
Brand.